Elimu ikizingatiwa huu ni mhula wa tatu, mhula ambao mara kwa mara ama kama kawaida huwa una shughuli nyingi, na hivyo basi ili kuangazia tu athari ambazo tunatarajia kushuhudia, kwenye studio niko naye Dan Kegode ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu. Karibu sana Dan kwenye studio zetu. Angalau tuzungumzie tu jinsi hali ilivyo katika sekta ya elimu. Kwanza kabisa, hebu tuanze tu kauli yako kuhusiana na jinsi ambavyo shule zimefunguliwa kwa mhula wa tatu, ilhali kuna waziri mpya, bado kuna migomo, kuna mabadiliko ambayo tumeshuhudia kweli katika kipindi ambacho wanafunzi walikuwa pale kwenye likizo.
Ningesema kwamba kunazo sehemu mbili, kuna sehemu ya ubora na pia changamoto. Kwanza nikazungumzie kuhusu sehemu ya ubora. Baada ya muda mrefu zaidi katika nchi yetu ya Kenya, shule zilifunguliwa wakati serikali imeweza kutuma ile capitation after a long period of time. Of which ni kwamba kwangu mimi naona kwamba ilikuwa nafasi nzuri, mazingira mema kwa kama wale walimu wakuu wakaweze kujiandaa mapema pasiwe na changamoto zinginezo. Kwa maana tulipata kwamba muda uliopita shule zilianza kufunga mapema Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ya kwamba changamoto ikiwa kwamba zile pesa zilikuwa zimefika kwa muda ama bajeti ya shule ilikuwa na upungufu kwa hali fulani, lakini kwa mara kwa tumeona kwamba shule zimeweza kupokea yale malipo ya serikali, ile capitation, kuanzia shule za msingi, junior secondary na pia secondary zenyewe, which ni kitu kizuri ambapo tunaona kwamba mazingira ya kifedha yameweza kuboreshwa. Lakini pia tukaona ya kwamba juma hilo kabla tufungue, pakawa na tishio ya kwamba kutakuwa na migomo ya walimu wakiweza kulalamikia ama kuzingatia yale makubaliano yao CBA na tume ya walimu TSC, ambapo walimu wanasema kwamba kwa kiwango fulani akijaweza kutimizwa katika muda ambao waliweza kuongeza kwamba kwa muda huu tupate hiki, kwa muda huu tupate hiki. Baada ya hapo tukaona kwamba ile muungano wa walimu wa KNUT uliweza kutupilia mbali tishio lao la kuweza kugoma, lakini KUPPET wakasalia tisti kusema kwamba hao watagoma. Ni jambo la kuweza kuhuzunisha, kwa maana ule ambaye anaumia zaidi ni mwanafunzi, na ule ambaye pia anazidi kuhangaika ni mzazi mwenye ako na mwanafunzi katika shule. Na ningesema kwamba ingawa walimu wana haki zao, kile ambacho waliweza kuahidiana na serikali iliyopita ama serikali hii lazima wafanyiwe, lakini ule utaratibu na maelewano mara mingi huwa inaumiza mwanafunzi ama inaumiza ule mtahiniwa ambao anapaswa kukalia mtihani kwa muda ambao umeweza kutengwa, ambao ni jambo la kusikitisha. Karne hii, wakati huu mwaka 2024, bado mizozo za walimu na malipo yao na maelewano na TSC bado yatusumbua wakati huu. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi. Ndivyo.
Na tunastahili kufanya ni manake, huu ni mvutano ambao ungeshughulikiwa wakati ambapo likizo ilikuwa ipo, angalau TSC na wale miungano ya walimu ama walimu wasuluhishe yale matatizo walionayo, lakini ni tatizo ambalo tumekuwa tukishuhudia, hasa miungano inasema kumekuwa na kutoelewana baina yao na mwajiri wao. Unaona ya kwamba ni nini mwelekeo unastahili kuwa ni upi angalau ndio tatizo hili lisuluhishwe kabla ya hata mhula kuanza, tusiwe tunaonekana kana kwamba tunakimbia katika zile hatua za mwisho?
Naamini kwamba kunao njia moja ya suluhu, mara mingi miungano ya wafanyikazi haijaweza kutumia zaidi ile njia maalum ya mahakama. Mara mingi unaweza kumshtaki mwajiri wako katika mahakama, mahakama pia inaweza kusaidia kusuluhisha kile ambacho unakipitia. Lakini mara mingi huwa tunasema kwamba tuchukue njia hii ya migomo ya kusitisha huduma, kusitisha masomo, kusitisha majukumu yetu kama wafanyikazi ili tukaweze kusikizwa vizuri. Njia hiyo kwa mara mingi hufaidisha, lakini gharama zake ni kubwa, kwa maana kwamba ule ambao hafai kuumia, ule ambaye hafai kuteseka, anapitia changamoto ambao mara mingi tunaweza kuepusha. Ningesema ya kwamba nchi ya Kenya changamoto zipo, ama katika nchi za Kiafrika changamoto zipo, lakini kwa nini tusibunu mbinu zinginezo ambazo tunaweza tumia katika majadiliano, tunaweza kutumia katika njia ya kutafuta maelewano ama suluhisho, ndiposa ule mwanafunzi ama ule mfanyakazi ama ule ambaye anangojea ile huduma ya kijamii asije akaweze kuumia. Tumeona madaktari wakifanya vile vile, Hospitali zikaweza kufungwa, watu wakataabika. Pia walimu wako pale pale, pia ule mwanafunzi ambao kule chini kijijini anategemea kisomo kiweze kuimarisha, inakuwa ni changamoto. Kwa maana huwa tunasema kwamba education is the best equalizer. So unaponyima mtu kile kisomo, unaona kwamba ile hali yake akona sasa hivi hatuwezi kuiboresha asipopata kile kisomo. Kwa hivyo ningesema kwamba tujaribu kutumia ile mbinu ya kwanza ya mahakama. Kile ambacho tulielewana, kama mtu amekosa kuyajitimiliza, twende mahakamani, tutumie sheria, tutumie vitengo vya kisheria pia kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakidai tumeweza kipata. Ndivyo.
Baada ya kuapishwa kama waziri wa leba, Daktari Alfred Mutua alikutana na muungano wa KNUT angalau wasikize yale malalamishi yao ni yepi, na kile ambacho alisema ni kwamba serikali sasa hivi inajaribu kutafuta mfumo mpya ambapo matatizo ama mizozo ya leba inasuluhishwa kabla ya kuingia migomoni.
Ndivyo. Ndivyo.
Maana yake migomo imekuwa mingi, wahudumu wa afya wamekuwa pia wakijihusisha katika migomo.
Migomo. Ndivyo.
Unahisi kwamba huu ni mfumo ambao utafanya kazi humu nchini ikizingatiwa wale ambao wanahusika mara kwa mara baada ya mazungumzo wanasema wanaona ni kana kwamba hawasikizwi?
Katika hali ya haki za wafanyakazi na mwenye kuajiri wafanyakazi, kila mtu huwa na haki yake, na kila mtu ataweza kusema kwamba yangu hujasikizwa ama huyu hujanisikiza. Na cha ningesema kwamba hata zile sheria za wafanyakazi, labor laws, tukaweze kuzitumia vizuri, na kama waajiri, kama serikali mwajiri mkuu wa watu wengi, wacha zile kanuni zake na zile sheria ambazo ziko pale kuweza kufanya kazi ile ya kufanya kwamba kuna open negotiations ama tunapata zile kwamba kule final solutions zikiweze kutumika. Kwa mara mingi hatuwezi pata 100%, tukubali. Hatuwezi pata yote, na pia tupaswi pia kupoteza yote. Tutumie zile sheria kisha kwamba kile ambacho tumeweza kuagana, kama hatujaweza kufanikiwa, je, mbinu gani ipi tunaweza kuitumia? Kile ambacho waziri wa leba aliweza kusema kwamba ni mambo mazuri, lakini shida kubwa ni kwamba itaweza kutimilizwa kivipi? Lakini ombi letu kama taifa, ombi letu kama washikadau ni kwamba wacha tutumie mbinu ambazo zinaweza kuleta suluhisho hatimaye, kuhakikisha kwamba ule mfanyakazi aliyeahidiwa amepata ahadi yake, na ule ambaye anapasa pia kunufaika amepata faida zake. Mbinu mwafaka ziwe, tuweze kujadiliana, nchi ikaweza kusonga, pia tuweze kuepukana na migomo na maandamano. Ndivyo
Naam, na pia imekuwa tu ni takriban wiki mbili baada ya baraza jipya la mawaziri kuapishwa, na tunafahamu kwamba waziri wa elimu alipoingia hakupata muda mrefu sana angalau kufanya pengine mazungumzo na TSC wajue tatizo liko wapi, kuhusisha wale washikadau mbalimbali.
kutajwa. Ndivyo.
Je, unahisi kwamba angestahili kupewa muda zaidi na walimu kabla ya kuendelea katika ule mgomo, ama anateseka, tutumie hiyo, kutokana na uamuzi wa aliyekuwepo hapo awali akishikilia hiyo wizara?
Au unajua shughuli za kiserikali huwa zisimame mtu mmoja akibanduliwa zidi kuendelea. Ni kwamba palikuwepo na wafanyakazi wengine, kuna PS akina Belio Kipsang, akina Inyangala walikuwa pale, yani waheshimiwa wote hao. Ni kwamba pengine katika hali ya kisiasa itabidi achukue majukumu, what we call political responsibility, ya kwamba wewe ndio kiongozi katika sekta ya walimu, je, suluhisho lako ni lipi? Lakini tufahamu ya kwamba masuala ya walimu iko na tume huru TSC, Teacher Service Commission, ambao wako na majukumu ya kikatiba, wako na majukumu na sera zao, ambao kisha kwamba ule ambao ameweza kuajiri, yeye ndiye ameajiri walimu, azingatie kwamba anawakilisha serikali vikamilifu, amepata suluhisho za walimu vikamilifu, ya kwamba waziri anapohusika kama mshikadau, na kisha kwamba kile ambacho serikali kimeweza kusema, je, TSC imetekeleza. Lakini majukumu yote asilimia 99 ya shughuli za walimu na migomo zao ziko chini ya Teachers Service Commission. Lakini yeye kama tu waziri lazima akaweze kuchukua jukumu kama kiongozi wa wizara, achukue majukumu ya kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatarajiwa kuweza kuongezeka ama kuweza kufanyika yameweza kufanyika. Hana mengi ya kufanya, ni TSC inafanya kila shughuli.
Naam.
Ndivyo.
Na hebu sasa tuzungumze kuhusiana na mhula huu wa tatu ambao ni mhula ambao huwa na shughuli nyingi sana katika kalenda ya elimu humu nchini.
Ndivyo. Ndivyo.
Na hebu tu tueleze tofauti ipi ambayo tunatarajia kushuhudia katika muhula huu wa tatu ikilinganishwa na miaka ya hapo awali, na pia tutazungumza kuhusiana na athari ambazo zitakuwepo kutokana na huu mgomo kwa kalenda ya elimu humu nchini.
Kwa mara mingi tufahamu ya kwamba muhula wa tatu ni muhula mfupi zaidi.
Huwa tunasema kwamba ni majuma 8 hadi 10, kienda sana ni 10, na haupaswi kupoteza siku yoyote ama juma lolote kwa sababu ambayo tunaweza kuziepuka. Sasa hivi juma la kwanza limeweza kuisha, inamaanisha kwamba wanafunzi ambao wako nje ya shule wako na majuma 9 mbele yao kurudi shuleni kujiandaa.
Naam.
Na wale ambao ni watahiniwa zaidi inakuwa kwamba wako na mzigo mkubwa sana kiwakati, kuzingatia kwamba kile ambacho wanapaswa kukifanya ama kurejelea ama kupiga durusu wameweza kifanya. So kuna changamoto kubwa sana kisha kwamba huu ni muda ambapo kila mmoja anataka kulenga kujiandaa kwa mtihani mkuu, ile national exams. Tukiona kwamba kuna mtihani wa grade 6, inafaa pia tufanye what we call piloting ya grade 9 na pia mtihani wa kidato cha 4, kwamba nguvu zetu, fikira zetu, hoja zetu tunafaa tuweze kuziambatanisha na malengo kwamba ile mitihani mikuu mitatu inafanyika vizuri. Je, tuna rasilimali za kutosha? Je, tuna wakati wa kutosha? Tuna magari ya kutosha? Hapo ndo nia na fahamu za kila mmoja inafaa iwe katika muhula wa tatu. Lakini tunapoona changamoto kama hizo, kwamba hizi changamoto pia zitaweza pia kuathiri kwa njia moja ama nyingine hizi mipangilio mikuu ya mitihani ama mipangilio mikuu ya rasilimali, kuhakikisha kwamba ile malengo makubwa ya mtihani huu yameweza kufanyika, kwa sababu tusipokuwa na wakati mwafaka kujiandaa kimtihani, je, mtahiniwa anatahiniwa kivipi? Tunapokosa kuwa na walimu wa kurudi shuleni, je, nani ambaye atasimamia mitihani? Hawa walimu tu ndio wanasimamia mitihani ile. Tusipokuwa na walimu shuleni ambao wameweza kuandaa wanafunzi, wale ambao wataenda kusahihisha, je, mtasahihisha ni nini?
Naam.
Sasa kwamba tumeweza kuathirika, ambapo kwa mara mingi ule ambao ni wa kuumia ni mwanafunzi ama mtahiniwa. Ndio tunasema kwamba muhula huu kwa mara mingi kila mshikadau, wacha malengo, fikira zetu, dhana zetu na jitihada zetu zote ziwe kwa mtihani mkuu. Ndivyo.
Naam, hebu tuzungumze tu kuhusiana na mtahiniwa, manake ndiye yule ambaye anaumia wakati huu.
Anaumia. Ndivyo.
Na watahiniwa sasa hivi wana mengi ya kufanya kabla ya ule mtihani wa mwisho, hasa wale wa kidato cha 4, na athari inakuwa ni ipi kwa mwanafunzi ama mtahiniwa wakati ambapo muda umeyoyoma na bado ana mengi ambayo anastahili kusomea, kujiandaa, na lazima ajiandae, manake hana ule muda wa kusema kwamba ana nafasi nyingine pengine katika awamu hiyo. Tuzungumzie tu athari ambayo yule mtahiniwa atapata yeye na pia wale walimu ambao ndio watakuwa baadhi ya watahini na watakuwa na kazi nyingi kujaribu kusomesha yale ambayo wako wamewaandaa wale wanafunzi wakati ambapo wamepoteza labda wiki moja au mbili.
Athari ya kwanza kwa mtahiniwa ni kupoteza muda wa kuweza kujiboresha. Maana muhula wa tatu ni muhula wa kujiboresha. Kama ulikuwa mtu wa kupata A na ulikuwa B, lazima ujaze ile pengo ukafikie A. Kama ni mtu wa cha ongeza, unawania kuingia chuo kikuu, pengine uko cha ondoa ama da ongeza, lazima ujaze ile pengo. So changamoto ya kwanza ni kupoteza muda. Maana kwa mara mingi mwanafunzi bila mwalimu wake, yale ambayo anaweza kuyafanya ni machache sana.
Naam.
So changamoto ya kwanza ni muda, atapoteza muda, ataathirika kiwakati. La pili, ule mwalimu ambaye alikuwa akaweze kumwandaa anapokosa motisha, anakosa furaha, anakosa kile cha kuweza kumfanya akaamke asubuhi kwa mwalimu.
Naam.
Unajua kuna kuwa mwalimu kuamka, umeamka asubuhi mimi ni mwalimu. Mwalimu ambaye mawazo yake yametulia darasani, mwalimu ambaye anajua kwamba shida zangu za A, B, C zinaweza kusuluhishwa. Mara mingi mwalimu ule akienda darasani hawezi fanya vizuri, kwa maana anaona kwamba hata masuala yangu kama mwalimu hajaweza kutimilika. So ule mtahiniwa ama ule mwanafunzi anakutana na mwalimu ambao mawazo yake hajatulia ama ile matakwa yake hajaweza kushughulikiwa. Kwa hivyo ule mwalimu hata kujituma hajitumi zaidi. Alafu changamoto ama athari ya tatu ni kwamba kwa mara mingi ule mwanafunzi anapoteza ile confidence ya kuweza kukutana na mtihani. Walimu waligoma, hatukuwa shuleni, hatukuwa na rasilimali, mwalimu hakuwa anafundisha vizuri. Anakosa ile confidence akija kwa mtihani. Na mara mingi wasipofanya vizuri watalaumu serikali ama watalaumu walimu. Kwa hivyo hizi athari tatu kwangu mimi kama mwalimu ama mshikadau wake katika sekta ya elimu, mara mingi zinamuumiza zaidi ule mtahiniwa. Ndivyo.
Na ikiwa kuna mtahiniwa ambaye anatazama, unaweza kumpa ushauri upi? Maanake kuna wale awali wakati wa migomo unapata pengine mzazi anamwambia sasa hivi maanake kuna mgomo itabidi usome. Ikiwa mlikuwa mmefika pengine kusoma kifungu fulani, endelea usome pale mbele. Je, huo ni mwelekeo ambao mwanafunzi anastahili kuchukua? Maanake pia huu ni muda ambapo mwanafunzi anaweza kupotea. Unampata yuko pale nyumbani, hakuna masomo, hivyo basi anajihusisha na mambo ambayo hayastahili. Ikiwa ungemshauri yule mtahiniwa, ungemwambia sasa hivi anastahili kuwa akifanya nini?
Lile ambao hatuwezi kuliepuka kama washikadau ni kuweza tu kumuhimiza ya kwamba ndio mgomo upo, changamoto zipo, lakini muda hautungoji. Huu ndio ukweli wa maneno.
Naam.
Kile ambacho unaweza durusu, durusu. Kile ambacho huwezi kielewa vizuri, kunavyo vipindi vinginevyo katika runinga, televisheni, kuna ile Edu TV, bla bla bla, vingi vingi kabisa. Jaribu kumakinikisha kwamba umeweza kupata. Sasa hivi hata kimtandao kuna masomo. Ukija katika YouTube kidogo unafuatilia katika topic ambayo hauelewi pale YouTube kidogo inaweza kupatia pia maarifa kidogo kidogo. Jaribu ujinusuru kama mtahiniwa, kwa maana ukisalia na majuma 9, ukisalia na majuma 8, kile ambacho ungefanya chini ya majuma 10 huwezi kifanya. Kwa maana mbele yetu kuna mtihani. Mtihani waja in every way, mtihani utakuwepo. Hiyo siku ambayo ilipangwa mtihani utakuwa. Kwa hivyo jiandae kwa uwezo wako. Kwa mzazi ambao unaweza kujimudu, pengine unaweza mtafutia mtu wa kuweza kufanya tuition, jaribu kwa uwezo wako. Kwa maana huu mtahiniwa mbele yake kwa mara mingi katika setup ya Kenya, mtihani wa kidato cha 4 unaamua maisha yako. So pale ukifanya makosa umepoteza. Na ukikosa ile alama ya chuo kikuu serikali kusaidia, gharama ya masomo inazidi kuwa juu, kuwa juu. Tafadhali hivyo kama mtahiniwa na mzazi tushikane. Tafuta mbinu iwezekanavyo kumsaidia kisha kwamba kabla walimu rudi shuleni anafanya kitu. Anajikomboa, anadurusu vitabu vyake kisha kwamba kile ambacho anaweza fanya anakifanya. Ndivyo.
Cha mno ni kwamba muda haumsubiri yeyote.
Haumsubiri yeyote.
Na pia tunafahamu ya kwamba watakaporejea pale shuleni, tukitumai ya kwamba tatizo hili litakuwa limesuluhishwa katika kipindi cha muda mfupi, ni kwamba mwalimu pengine atakuwa na ile haraka ya kufunza angalau aokoe ile wiki moja iliyokuwa imepotea.
Tunaamini hapo. Huo ndio kwamba huo tunaita crash program, kisha kwamba tunajaribu ku create, kutengeneza ama kubuni masaa ya ziada kisha kwamba ule muda kupoteza kimoja tumeweza kuratibia. Lakini kwa mara mingi unapata kwamba hatuwezi, kwa maana ule mwanafunzi pia anachoka.
Naam.
Huwezi kumsukuma kwa masaa 9, 10, 12 katika vitabu, yeye huchoka. Mara mingi ataweza kuchoka na akose kufanya vizuri baadaye, ama akaweze kulemewa katika hali ya kuandaliwa katika mtihani huu. Ndivyo.
Naam. Na pia tuzungumze kidogo kuhusiana na yale baadhi ya matakwa ambayo wale walimu ambao wako mgomoni wanashinikiza. Kwa mfano, wanataka kutekelezwa kwa ile awamu ya pili ya mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 hadi 2025. Kuna swala la kupandishwa vyeo kwa walimu ambao ni takriban 130,000.
30,000 kweli.
Naam, na pia wale walimu wa JSS kuwekwa ama kuajiriwa kwa masharti ya kudumu walimu 46,000. Na hili swala la JSS limekuwepo kwa muda mrefu, hata wakati ambapo wanafunzi walikuwa hawajafunga shule bado walimu wa JSS tuliwaona walikuwa wameelekea pale wakiandamana wakishinikiza kwamba waajiriwe kwa masharti ya kudumu. Hebu zungumzia hili swala, ni kwa nini ni muhimu kwa walimu kuajiriwa kwa masharti ya kudumu? Manake hao wamesema ni kwa nini wawe wanagenzi ilhali wamepata zile kwa Kiingereza qualification za kuwafanya wawe walimu.
Kama wale wengine. Tuseme hivi, haya masuala ya kazi katika njia ya kandarasi imeweza kuchipuka hivi majuzi, na sababu kuu kwamba ilikuwa hali ya kiuchumi haingeweza kuwezesha kwamba tukaweze kuajiri serikali ikaweze kuajiri walimu 46,000 katika masharti ya kudumu. Na pakawa na kandarasi ya kwamba mkifanya kazi kwa muda fulani tutaweza kuwachukua baadaye kufanya nini katika njia ya kudumu. Lakini tukumbuke kwamba palikuwa na changamoto ya finance bill. Katika finance bill palikuwa na kitengo ya kwamba wale walimu fedha zikaweze kutengwa wote wakaajiriwe. Tunajua kwamba ile finance bill ikuweza kupita. So changamoto yetu ya kwanza ni kwamba ile finance bill wakati iliweza kuangushwa ama kuondolewa, ilisitisha mipango mingineyo ya kitaifa ama kiserikali kuweza kufanyika.
Na watu ambao waliweza kuathirika zaidi wale walimu wa JSS 46,000. Maana kwamba zile fedha ambazo zingeweza kutengwa hazipo tena. Lakini tunashukuru tunaona ya kwamba ule mwenyekiti wa bajeti Mheshimiwa Ndindi Nyoro alisema kwamba kunazo fedha za kuweza kuajiri, na kwa mara mingi kunazo kanuni ama kunazo hatua. Kile ambacho ningependa kusema kwamba wacha basi TSC ikaweze kuja uso kwa usema kwamba fedha hatujaweza kuzipata, tutazipata katika muda fulani, kisha tutatimiliza kuandika kuhakikisha kwamba wale walimu wa JSS wameandikwa katika ile mpango wa kudumu, yani PNP, wapate barua zao, kisha kwamba wako katika hali ya PNP, kuhakikisha kwamba yale ambayo waliweza kuyataka ama kuyatarajia bado kuna katika contract. Maana contract pia hawakupata pesa mingi, ni 17,000. Ujitolee, ujikakamue, kisha upate katika uandiko katika njia ya kudumu. So TSC na serikali na bajeti, tafadhali kuweza kuhakikisha kwamba zile fedha zipo kuweza kuandika. Na kuna changamoto ya pili, changamoto kusema kwamba walimu 130,000 ambao walipaswa kuwa wameweza kupromotiwa ama kuongezwa vyeo vyao mpaka sasa hazijafanyika.
Naam.
Pale pale bado tu finance bill, kama fedha zipo hatuwezi kuongeza cheo. So tuhakikisha kwamba ile finance bill ambayo inakuja tuzingatie haya masuala ambayo ni ya kimsingi. Muhimu ita kwamba masuala ya kimsingi, mwalimu yupo shuleni, daktari yupo hospitalini, madawa yako hospitalini, kwamba ile finance bill inapokuja pia mwalimu awe anazingatiwa. Wale walimu 46,000 wa JSS waweze kupatiwa PNP, permanent pensionable. Wale ambao wengine wa kuandikwa 20,000 pia wakaweze kutengewa fedha zao. Hawa kupandishwa cheo 1,030 pia wakaweze kutengewa fedha zao. Ile finance bill inapokuja tuzingatia kwamba yale masuala ya kiini, yale masuala ya kusababisha migomo yasuluhishwe kupitia finance bill. Zile fedha zitengwe, hapo tunaweza kuepuka. La sivyo pale pale mwaka ujao tutakuwepo tena. Ndivyo.
Na unahisi kwamba tatizo linatokea katika mawasiliano, pengine kuelezwa hili ndilo tatizo, tusipofanya hivi athari zitakuwa ni zipi? Zitakuwa ni hizi.
Kwa mara mingi watu wengi hawakuelewa athari za finance bill kuanguka. Hawakuelewa. Sasa hivi tunapitia matokeo ya finance bill huu. Sema kwamba finance bill ilikuwa mzuri, lakini changamoto ni kwamba zile huduma ambazo inapaswa tuweze kupata kupitia ile bajeti hatuwezi kuzipata. Lakini really ni kwamba communication pia imekuwa chini kidogo. Pangekuwa na ule njia mwafaka kupitisha ujumbe huu ya kwamba finance bill imeweza kuanguka hapa na hapa, palikuwa na changamoto, tuweze kuzingatiana, tuongeze muda, tuelewane ya kwamba ule ambao ataweza kufaidika asubiri mpaka finance bill iweze kupita. Changamoto zipo, lakini communication pia ipo, but kama nchi lazima tusonge mbele, tutafute suluhu. Ndivyo.
Naam. Na wakati ambapo tuliingia katika huu mfumo wa JSS, Junior Secondary, CBC, watu walikuwa na maswali mengi. Wengine wanasema ya kwamba ni mfumo ambao uliharakishwa. Bado kwa sasa hivi bado wazazi wanalalamika kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana. Baadhi ya walimu wa JSS pia wana malalamishi sihaba, wanasema wanalazimika kufunza masomo ambayo hawakuyasomea. Unapata shule moja ina mwalimu mmoja ambaye anafunza masomo mengi sana. Kwa tathmini yako kama mtaalamu wa masuala ya elimu, unahisi kwamba Wakenya sasa wameanza kuzoea, mfumo wenyewe unaendelea kufaulu, ama unaweza kusema tumefikia wapi katika utekelezaji wenyewe?
Changamoto kubwa za JSS za mtaala mpya, new curriculum, zipo zaidi katika JSS, kwa maana pale walimu hawakuwepo wa kutosha.
Naam.
JSS imeweza tu kubuniwa katikati ya viwango viwili, shule ya msingi na shule ya sekondari. JSS iko katikati. Pale chini, ikianza pale chini, hapakuwa na changamoto zaidi. Kwa sababu gani? Walimu walikuwepo, shule zilikuwepo, madarasa yalikuwepo. So changamoto zile hazikuwepo sana. Lakini kwa JSS imeweza kubuniwa katikati. Wakati fulani nilikuwa hapa nikwambia kwamba JSS wakati fulani kulikuwa na changamoto kwamba hatujui itakuwa katika sekondari ama itakuwa katika shule ya msingi.
Naam.
Wakasema itakuwa katika shule ya msingi. Unapata kwamba ile redeployment na reemployment kwa mingi haijaweza kufanyika. Hata katika vyuo vikuu hiyo syllabus sasa hivi imeanza kufundishwa kidogo jinsi ya kuweza kuifanya. Changamoto itakuwepo. Nilisema hivyo kitambo, changamoto itakuwepo, lakini siku baada ya siku tutaboresha changamoto. Changamoto ambazo zilikuwa mwaka uliopita, na mimi na kwamba mwaka huu si zile tena. Kama miundo misingi, hatuna vitabu, hatuna rasilimali, kidogo za pungua. Lakini changamoto ya walimu katika JSS itakuwepo. Na kulikuweko na Notisi fulani ya kwamba kufikia mwaka wa 2025 walimu katika shule za sekondari zingine watakuwa redeployed back to JSS. Bado kuna hizo hatua ambazo zitafanyika, lakini wazazi na washikadau tunajua kwamba changamoto ya mwalimu katika JSS ipo na kwa mara mingi itakuwa changamoto kubwa ama itakuwa mwiba katika mtaala huu. So la suluhisho ni kwamba serikali ikiweze kuangalia kama tunaweza chukua wale 46,000 wakiweze kuingia, wale pia 20,000 wakiweze pia kuingia, ndio kwamba tunaweza kupunguza vipi changamoto ya walimu. Hatutasuluhisha mara moja. What we call mitigation will have to happen. Tupunguze idadi pole pole pole. Naamini ya kwamba once imekuwa streamlined completely mpaka tumeingia kwa pathways, watu wa sayansi, watu wa sanaa, kila kitu, huu mtaala utaweza kuandamana vizuri, lakini kwa sasa hivi changamoto ipo na polepole itaweza kupunguzwa. Ndivyo.
Naam, na tunafahamu kwamba matakwa ya walimu hasa wa JSS yanastahili kuangaziwa, maanake ni jambo ambalo bado liko katika hatua zile za kwanza, na ikiwa migomo tayari imeanza kukumba mfumo mzima, kumaanisha kuna ile hatari kwamba mfumo wenyewe utakuwa na tatizo. Unaweza kuambia serikali nini kuhusiana na kuangalia matakwa ya hawa walimu? Maanake ni walimu ambao wameuanzisha ule mfumo na ni hao ambao watahakikisha kwamba unafaulu au utafeli.
Ama usifaulu.
Naam.
Serikali ikiweza tu kuharakisha tukaweze kutafuta hizi fedha ambazo mwenyekiti wa bajeti wa bunge Mheshimiwa Ndindi Nyoro aliweza kusema zipo, tuharakishe zile fedha zipatikane, awa 46,000 wahakikishiwe kwamba katika mpango wa PNP. Suluhisho ya kwanza. Suluhisho ya pili, wale 20,000 interns 20,000 pia wakaweze kuorodheshwa, waingizwe katika mpango, na kisha kwamba hiyo 66,000 itaweza kutusaidia kupunguza zile changamoto ama yale makali ya changamoto tuko nazo.
Naam.
Lakini nimekuambia kwamba itakuwa ni hatua baada ya hatua. That's the reality.
Naam.
Ndivyo.
Naam. Nitakuwa nimekosea ikiwa tutaondoka kabla ya kuzungumzia hili swala la mfumo mpya wa kutoa fedha kwa vyuo vikuu humu nchini. Umekuwa na maswali ya, kuna wale ambao wanaunga mkono, wengine wanaupinga. Juzi tulimwona Rais William Ruto alijitokeza pale KICC kukutana na washikadau mbalimbali. Yeye akaamua kwamba atawaeleza wananchi ni kwa nini anaupigia upatu mfumo huu. Kauli yako ni ipi? Manake malalamishi pia tumeyashuhudia baadhi ya wanafunzi wakisema wamewekwa katika vitengo ambavyo hawawezi kumudu gharama katika vitengo vile.
Mfumo huu wale vice chancellors wengi ama washikadau wengi waliweza kufahamu, lakini changamoto ambayo tuko nayo kubwa ni communication. Ule mtu wa kawaida hajui nini anafanya. Unaweza kuwa ni mpango mzuri, lakini nisipoelewa ama nisipoelimishwa ama nisipoambiwa, mara nyingi inakuwa ni changamoto kubwa sana. Na mahali kuna shida ni band 4 na band 5. Hapo ndo kuna shida kubwa zaidi. Watu wengi pengine amewekwa pale kutokana na ujumbe hakuweza kuelewa. Tunasema kwamba hakuna ile njia ya kisayansi ambayo iliweza kutumika kubainisha kwa nini mwanafunzi A aweke katika band 5 na mwanafunzi B aweke katika band 1. Hakuna njia ya kisayansi ambayo iliweza kutumika ama inaweza sema kwamba tulitumia njia hii kuhakikisha kwamba unafaa ukue hapa ukue pale. Ilikuwa tu kuongeza ujumbe, mama yangu anafanya kazi fulani, ako na KRA pin, M-Pesa number. All those are not scientific methods. Ilikuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, kwa mara mingi mimi husema sisi kama Wakenya tuna changamoto ya kuweza kubadilika. Wakati kuna mabadiliko, mara mingi sisi hupinga mabadiliko.
Naam.
Lakini hakikisha kwamba kama rais alijitokeza akaweza kueleza vyema kabisa zile changamoto ambazo aliweza kuzinakili chini, najua kwamba wale washikadau wengine katika ile sekta ya kuweza kuhakikisha kwamba ile HELB, watu wa KUCCPS wakae chini, wakaweza pia kuangalia zile changamoto ni zipi. Je, tunaweza suluhisha kivi vipi? Pia sasa pia kuna mfumo mwingine pia wakaweza kujua kwamba tumesuluhisha hili, tukasuluhisha hili, hili litaweza kufanyika, ile litafanyika, watu wakaweza kuelezewa. Wasipoelezewa tutakuwa tu pale pale na tusubirie mgomo mwingine pia kuja wanafunzi wa chuo kikuu.
Naam.
Ndivyo.
Na manake huwezi mwambia yule mzazi kule mashinani ya kwamba unastahili kulipa hiki kiwango cha pesa, uchukue mkopo kiwango hiki, kisha serikali kulipia kiwango hiki.
Ilhali hajaelewa kabisa huu mfumo unafanya kazi vipi, hatua ambazo zimechukuliwa ni zipi.
Mfumo ni upi, kivipi,
Na pia kumekuwa na tatizo wale washikadau wakisema kwamba baadhi ya wanafunzi walikuwa hawatoi habari za kweli wanapokwenda pale kwenye mtandao.
zipi kwa mtandao, ndivyo.
Je, hii ni mojawapo ya zile changamoto ama tu changamoto iko pale katika mfumo ama njia iliyotumika katika kuwaorodhesha wale wanafunzi?
Au unajua kila mvuta kamba huvuta kwake. Mwanafunzi anaona kwamba pengine naonewa, ule mfumo wa zamani ulikuwa bora, maana ilikuwa ni kila mtu analipa flat rate. Na katika uhuru wa kuweza kusema ama kunena, kila mtu ana uhuru wake. Na kwa mara mingi kama wanafunzi katika vyuo vikuu ama washikadau, tuje tuseme ukweli. Maana kwa mara mingi watu huamini propaganda zaidi kuliko ujumbe wa ukweli. Lakini la kimsingi ni kwamba washikadau katika sekta ya elimu hawakuelimisha umma kuhusu mfumo mpya wa kuweza kusaidia wanafunzi katika vyuo vikuu. Turudi pale pale tu, wajitokeze, waje nje, waelimishe umma kuhusu mfumo mpya. Hapo tutaweza kuwahi. Ndivyo.
Kwa sekunde 30, kauli yako ya mwisho kuhusiana na huu mjadala wote, masuala ya mhula wa tatu, mitihani na migomo.
Kauli yangu imesha kwamba tuweze kushikana. Tunayo nchi moja, hatuna nchi nyingine. Tukichoma leo, tukiharibu sekta ya elimu leo hii, kesho tu tutaweza kuilipia. Tushikane pamoja, kila mshikadau, TSC, wizara, serikali, walimu, miungano ya walimu, tuweze kushikana pamoja tupate suluhisho la elimu yetu. La mwisho zaidi ni kwamba kila mwanafunzi jiandae. Muda haupo, tuweze kujiandaa, tuimarike, tukiweze kufaulisha ndoto yetu ya kimasomo.
Naam.
Asante.
Asante sana Bwana Dan Kegode. Mtazamaji, huyo amekuwa ni Dan Kegode ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu. Tumeangazia tu jinsi ambavyo mhula wa tatu umeng'oa nanga kwa changamoto si haba, hususan mgomo ambao umeshuhudiwa na kuathiri masomo katika shule mbalimbali humu nchini. Matumaini yakiwa ni kwamba ni tatizo ambalo litasuluhishwa hivi karibuni, angalau mhula wa tatu ambao huwa ni mfupi usiathirike zaidi. Na basi kufikia hapo sina la ziada ila kufika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa muda wako. Kumbuka utakuwa unapata taarifa zaidi kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 7 ukiletewa naye Ben Troy Njue. Mie naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Kwa heri.